Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Ni siku nyingine tena ambayo tuko katika session yetu ya pili ya mtu mpya katika Kristo, na siku ya leo Mungu amenipa neema ya kuja kusimama na kuzungumza kuhusu Jaa Roho Mtakatifu. Karibu subscribe Revival Missions Outreach. Unaweza ukasearch kwa neno Revival Missions Outreach au Amani Mapamba ukajaza na kusalimu kwa jina la Yesu. Najua Mungu ana mpango na maisha yako, na siku ya leo Mungu ataenda kufundisha jambo ambalo litagusa maisha yako. Naomba niombe. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako ulio hodari, asante kwa sababu una kusudi na mtu huyu anayesikiliza neno la siku ya leo. Asante kwa sababu Bwana una mpango wa kumjaza Roho yako Mtakatifu huyu aliye mtu mpya katika wewe, katika jina la Yesu. Nipe neema ya kuzungumza na mpe sikio la kusikia na moyo wa kupokea haya yote naenda kuhubiri mbele zake kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu. Neema yako ifunike studio hii na mifumo yote katika jina la Yesu. Amen. Asante kwa sababu ume tune in, na leo nazungumza kuhusu kujaa Roho Mtakatifu. Natamani baada ya hii session uondoke mahali hapa ukiwa umejaa Roho Mtakatifu. Hakuna wakati ambao mwanadamu anahitaji nguvu ya Mungu kama leo. Hakuna wakati ambao mwanadamu anahitaji mamlaka au nguvu au ujazo wa Roho Mtakatifu kama siku ya leo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho. Katika hizi siku za mwisho, shetani anajitahidi kwa namna kubwa sana kufanya kanisa likose ujazo wa Roho Mtakatifu. Anafanya namna zote kanisa lisifahamu kuhusu umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kabla ya Yesu kuja duniani, kabla ya Yesu kuja duniani na kusababisha wokovu, hapakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu kwa mwamini. Lakini baada ya Yesu kuondoka kukawa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Nitaenda kusoma kidogo maandiko tutaona. Lakini baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kanisa la kwanza likawa na moto, likaanza kutembea na Mungu. Tunakutana kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo ni mfano wa kanisa ambalo ni kanisa aliloliacha Yesu. Lakini baada ya miaka mingi kupita, tuseme flash forward, wazungu wanasema kusogea mbele mpaka kuja kufika katika siku za leo, tunaona wazi kwamba suala la ujazo wa Roho Mtakatifu limepungua ama linaanza kupotea na kufifia. Kwa hiyo fundisho la kitabu cha Matendo, au ukisoma kitabu cha Matendo, unaweza badala ya kuandika Matendo ya Mitume, kimsingi ingefaa zaidi wangeandika Matendo ya Roho Mtakatifu. Kile kitabu kina fit hiyo neno Matendo ya Roho Mtakatifu kina fit. Na kwa nini nasema hivyo kina fit? Kwa sababu kinaonesha matukio baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, baada ya mitume kujaa Roho Mtakatifu, baada ya kanisa la kwanza kujaa Roho Mtakatifu, nini kilitokea baada ya kanisa kujaa Roho Mtakatifu? Ukisema nini kilitokea baada ya kanisa kujaa Roho Mtakatifu, ninakupeleka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. An example, ni mfano wa namna kanisa linakuwa baada ya kujaa Roho Mtakatifu. Unatamani kuona kanisa siku ya leo ni kanisa gani, au ni watu gani, au ni mtu gani amejaa Roho Mtakatifu? Tunarudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume kinaendana na watu gani. Je, siku ya leo unatamani uende sehemu hapo unaona ujazo wa Roho Mtakatifu? Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinamsaidia mwamini kujua matendo au kanisa inabidi litembeeje. Na sababu kubwa sio kwa sababu ya jambo lingine lolote, ni kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Nadhani unaona Roho Mtakatifu alivyo wa muhimu katika kanisa. Hem, tusome kidogo kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21. Biblia inasema hivi, nitasoma maandiko kadhaa afu tutaangalia. Biblia inasema hivi: ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, naye Yesu akabatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Mara ya kwanza tunaona kwa Bwana Yesu Roho Mtakatifu anashuka juu yake, alafu sauti nasikika, wewe ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Unaona uthibitisho wa kimungu. Haleluya. Roho Mtakatifu anashuka pamoja na uthibitisho wa kimungu. Tutasoma kitabu cha Luka hicho hicho sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini waja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Alipokuwa anaendelea kuongea hapo Yohana, ndipo akaja Yesu. Alafu neno lile likatimia kwamba Yesu alipobatizwa mara Roho Mtakatifu akashuka juu yake na Ikasikika sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Mungu anamthibitisha Yesu baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Of course tunaamini baada ya kubatizwa na Roho Mtakatifu kushuka, na tunaona pia hapo umuhimu wa ubatizo, lakini sio somo la leo. Natamani muamini ujifunze kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Hakuna wakati ambao kanisa linahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu kama leo. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho. Nitarudi pale niliposema kwa habari za Yesu kuleta maana zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho. Kwa sababu katika kipindi cha siku za mwisho kuna ujanja mwingi, kuna uongo mwingi, kuna sarakasi nyingi ambazo zinajaribu kuimitate au kujifananisha na matendo ya mitume. Kuna counterfeit nyingi, kuna uongo mwingi ambao unajaribu kujifananisha na kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kama huo uongo unajaribu kujifananisha na kitabu cha Matendo ya Mitume, nini inabidi kifanyike? Inabidi muamini awe amejaa kweli kweli Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwamba Petro alipokuwa wameenda kuhubiri, wakakutana na mtu mmoja Simoni mchawi. Maandiko yanasema yule Simoni alikuwa anamloga mtu pale ili asisikie neno la Mungu. Maandiko yanasema alipojaa Roho Mtakatifu akampiga, akamwambia yule mtu na uwe kipofu, akawa kipofu kwa muda, maandiko yanasema. Sasa kwa nini waliweza kumwambia yule mtu? Kwanza kwa nini walijua, ilithibitika kwamba hapa kuna uongo? Ni kwa sababu kuna mtu alikuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu wa ukweli. Kwa sababu isingeliwezekana kujulikana kama kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, kuna counter, kuna nguvu inaweza kuishinda hii nguvu ya giza pasipo ujazo wa Roho Mtakatifu wa kweli. Kwa hiyo ni mtu yule aliyejaa Roho Mtakatifu kweli kweli na anatembea katika neno la Mungu ambaye anaweza kupata mafunuo ya sehemu hapa pana uongo. Na katika siku za mwisho manabii wa uongo ni wengi, nguvu za giza ni nyingi, uchawi ni mwingi, umeingia hadi kwenye nyumba za ibada, vitu viovu vingi vinatendeka ambavyo hivyo vitu vinajaribu kufanania na matendo ya mitume. Biblia inasema kwamba hata shetani naye hujibadilisha kuwa malaika wa nuru. Utajuaje sasa? Ni pale ambapo unakuwa umejaa Roho Mtakatifu. Na shetani pia anatumia nguvu nyingi kuwapeleka waamini kuamini vitu vingine vingi pasipo ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waamini wanaenda kwa nyumba ya ibada, wanafundishwa namna ya kufanikiwa mwaka, ambao ni mafundisho mazuri ya baraka. Ni vizuri watu wafanikiwe. Tunamwomba Mungu watu waweke malengo, waweke mipango. Naomba Mungu watu waishi, wawe na ndoa nzuri. Naomba Mungu, lakini this is not the core. Hii sio msingi wa mafundisho. Yaani mafundisho ya kanisa sio fundisho la ndoa. Ndoa ni tunda ambalo linakuja kutokea. Fundisho la kanisa sio fundisho la mafanikio, linakuja kutokea. Fundisho la kanisa sio fundisho la kuishi vizuri na jamii, inakuja kutokea, ni matokeo. Fundisho la kanisa ni watu kumpokea Yesu na kujaa Roho Mtakatifu na kumthibitisha Yesu ulimwenguni na kufanya ufalme wa Mungu udhihirike duniani. That's the gospel. Hiyo ndio injili ambayo tunaiona kwenye maisha ya Yesu katika Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Tunaiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na sisi siku zote kwenye maisha yetu we want to be like Jesus. Tunatamani tuwe kama Yesu. Haiwezekani ukawa kama Yesu pasipo ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kitu gani kinamfanya mwanadamu awe fanana na Yesu? Ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Unahitaji ujazo wa kweli wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo, tuanze kuangalia sasa maandiko. Kitabu cha Matendo ya Mitume, tutasoma sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo 1:8. Glory to God. Reverence kadarabo. Matendo 1:8. Baada ya maisha ya Yesu duniani, Yesu anakaribia kuondoka. Wanafunzi wa Yesu wanawaambia, sasa Bwana unaondoka, nini kinaenda kutokea? Maandiko yanasema hivi. Kwanza nianze mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Unaona, wana Israeli bado walikuwa hawaelewi, wanadhani mpango wa Yesu kuja duniani ni kubadilisha ufalme wa ulimwengu huu kubadilisha ufalme wa ulimwengu huu ili yeye awe mfalme wa ulimwengu huu na wale mitume huenda wawe wasaidizi wake ama namna yoyote ile. Kwa wanamuuliza, je Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Maana sasa amefufuka. Maana sasa ana uwezo wa kuthibitisha. Maana sasa anaweza akatokea tu mahali walikuwa ndani ya nyumba, Yesu akatokea. Je, ndio wakati huu unapowarudishia Israeli ufalme? Angalia Biblia inavyosema. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa Yesu anaondoka, anawaachia mandate, lakini mandate haiwezi kuanza kufanya kazi, jukumu haliwezi kuanza kuthibitika isipokuwa kwanza mmepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndipo sasa tunarudi Ndipo sasa tunarudi tunakuja katika kitabu cha Yohana. Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 16. Tuangalie ambavyo Yesu anawaambia wanafunzi wake nyakati anazokaribia kuondoka. Anasema hivi. Sikia, anasema kuanzia mstari wa 5, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi, ila kwa sababu nimewaambia huzuni imewajaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Ninaruka, ninakuja katika mstari wa 12. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini ye yote atakayoyasikia atayanena, mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Maandiko yanasema kwamba ninayo mengi ya kuambia, lakini siwezi kuambia. Atakapokuja Roho Mtakatifu atawaambia. Lakini mstari wa 13, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini atakayoyasikia atayanena. Yani atakayoyasikia kutoka kwa Baba. Kwa nini maandiko yanasema atawaongoza katika kweli yote? Kwa nini Yesu anasema ninayo mengi ya kuambia? Ni kweli Yesu alikuwa na mengi ya kuambia, lakini wasingeweza imagine mpaka kitabu cha Matendo sura ya 8, wakati ambapo Yesu sasa, kwa sababu ukitoka sura ya 8 ukaendelea kusoma, unaona pale mpaka Yesu anapaa anakwenda mbinguni, bado hawawezi kutambua. Bado wanamuuliza swali la mwisho, wanamuuliza, je, ni lini utatupatia ufalme? Maana yake they still did not understand. Bado walikuwa hawajaelewa. Bado walikuwa hawajaelewa plani ya Yesu. Bado walikuwa hawajaelewa kusudi la Yesu kuja duniani. Lakini walipokuwa mpaka Yesu anaondoka, zile dakika za mwisho za Yesu kuondoka, wanamuuliza ni lini Bwana atatutwalia ufalme? Sasa kama Yesu angekuwa na mambo ya ufalme mengine mengi ya kuwapatia, ambayo tunakuja kuyaona baadaye, mitume wanakuja kuyafanya na kuyazungumza na kuyaandika, maanake wasingeweza kuyaandika na kuyazungumza na kuyahubiri na kuleta watu wale wote kwa Bwana pasipo Roho Mtakatifu. Maana Yesu hata angewaambia zile habari wasingezielewa, wala wasingeziamini, wala zisingeingia kwenye akili zao na kukaa. Lakini maandiko yanasema kwamba walipokuwa wamejaa Roho Mtakatifu, kitabu cha Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Baada ya kusema hayo Bwana Yesu, tunaona sasa kitabu cha Matendo sura ya 2 wanajaa Roho Mtakatifu. Baada ya kujaa Roho Mtakatifu, ghafla wanaanza kuwa watu tofauti. Maandiko yote ambayo yalikuwa yamehubiriwa na miaka mingi na miaka mingi na wameyasoma kwa manabii na mengine wamejifunza mengi kwa Yesu, yanaanza kuwa active pale pale. Unasema haya ni Yesu pekee yake alisema? Hapana. Yametoka kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na 29, nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Amin. Katika ahadi za Agano la Kale, ahadi kubwa ya kwanza ni ujio wa Yesu Kristo. Ahadi kubwa ya pili ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Habari kubwa ya tatu ni unyakuo. Hizo ndo habari kubwa za kanisa. Habari kubwa ya kwanza ya Agano la Kale ni kwamba anakuja Yesu. Ahadi kubwa ya pili, watu wote watajaa Roho Mtakatifu. Ahadi kubwa ya tatu ni unyakuo. These are the three things ambao vipo kwenye Agano la Kale ambazo ni ahadi kuu. Okay, kuna mambo mengi, kuna nabii nyingi zimetokea katika Agano la Kale ambazo zimetimia katika Agano Jipya au zimetimia baada ya Yesu. Lakini katika haya mambo matatu ni mambo ya msingi kwa kanisa. Amin, unaweza ukasahau vyote, lakini ukampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukampa maisha yako, ukajaa na nguvu za Roho Mtakatifu na ukaanza kulisubiria lile tumaini la milele. Haleluya. Hivi vitu vitatu ni vitu vikubwa ambavyo vinapita, sijui nikwambie vinapita nini. Lakini sasa hem turudi. Kwa nini watu wajae Roho Mtakatifu? Yesu anasema huyo Roho atakapokuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu atakapokuja. Which means mtu kama hajajaa Roho Mtakatifu hatakuwa anatembea kwenye kweli yote. Mtu kama hajajaa Roho Mtakatifu kuna vitu hawezi akavielewa kama wanafunzi wa Yesu. Na mara nyingine anaweza akapokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mara nyingine anaweza akamwamini Yesu lakini akawa hajajaa Roho Mtakatifu. Biblia inamtaja mtu huyo kama vile mtu ambaye amemwamini Yohana Mbatizaji. Maana Yohana alisema mwaminini Yesu atakapokuja. Kwa wale watu wakaenda wakamwamini Yesu alipokuja, lakini wakawa wengine hawajajaa Roho Mtakatifu. Unaweza kusoma kitabu cha Matendo sura ya 19. Tusome wote hapa. Matendo 19. Oh my God, rebre hesu katarabas. Matendo 19 mstari wa kwanza.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu kumwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Haleluya! Waliposikia kwamba kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Haleluya! Wakajazwa Roho Mtakatifu. Nataka kusema nini? Kuna umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Alafu pia ujazo wa Roho Mtakatifu sio kila kitu ambacho kinakuja pole. Mtu anasema kwamba oh, sina uhakika kama nimejaa Roho Mtakatifu au sijajaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu unakuwa kama vile siku unasema kunakuwa na before and after picture. Unasema nimejaa Roho Mtakatifu. Una uhakika nimejaa Roho Mtakatifu. Unakuwa na ushuhuda, nilijaa Roho Mtakatifu tarehe fulani, siku fulani nilijaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ile kuna wakati nilikutana na Mungu nikajaa Roho Mtakatifu. Na sio jambo la kudogodishwa, ni jambo la uhakika. Ni jambo ambalo, na kama hujajaa Roho Mtakatifu ni wakati wako. Natamani baada ya mahubiri, kama hujajaa Roho Mtakatifu tutaomba baadaye. Natamani uende mbele za Mungu ukapige magoti chumbani kwako au ukapige magoti sehemu yoyote. Unaweza ukaenda kanisani ukaambia Bwana, natamani unijaze Roho Mtakatifu. Kuna wakati unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Kuna wakati unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu kwa peke yako. Unaambia Bwana, nina njaa, nijaze Roho Mtakatifu, nina shauku, nijaze Roho Mtakatifu, natamani nipate experience ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna experience ya ujazo wa Roho Mtakatifu iliyo tofauti na experience zingine. Na nimekutana na nisikia mtu mmoja akawa anasema unatamani kunena kwa lugha, unaweza tu kaenda chumbani kwako kaanza tu kunena kwa lugha, kuongea tu maneno ambayo sio. That's not the Bible. Hiyo sio Biblia. Biblia inabidi ujae Roho Mtakatifu, ndivyo vipawa vya na karama za Roho Mtakatifu zinaanza kunyanyuka from the inner. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38, Biblia inasema kwamba kutoka this verse is very powerful. Hebu tusome. Oh, hallelujah. Kitabu cha Yohana 7. Oh. Sorry, kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 38. Kumradhi, Luka 7:38. Biblia inasema hivi, akasimama nyuma karibu na sorry, kitabu cha Yohana, kumradhi. Yohana 7:38. Thank you Jesus. John. Yohana 7:38. Biblia inasema hivi, siku Oh, thank you. Tuanze 37, after tutasoma 37 na 38. Biblia inasema hivi, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mstari wa 38, sikiza. Aniaminie mimi kama vile maandiko aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambayo wale waaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo kuna wakati ambao Roho Mtakatifu alikuja. Kwa maandiko anasema kwamba Yesu akasema kama vile maandiko yalivyonena, aniaminie mimi, toka ndani yake itabubujika mito ya maji ya uzima. Na hiyo mito itakapobubujika kutoka ndani yake, Biblia inasema kwamba sehemu nyingine Biblia inasema kwamba ile mito itatoka ndani yake na kuwahudumia mataifa. Sasa kwenda kuwahudumia mataifa kuzungumzia huko sana. Lakini Biblia inasema kwamba mito ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani yake. Rivers, oh hallelujah. Mito ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani yake. Alafu 39 anasema aliongelea habari za Roho Mtakatifu ambaye alikuwa bado hajaja. Kwa nini Roho Mtakatifu hajaja? Kwa sababu Yesu bado hajatukuzwa. Kwa sababu ili Roho Mtakatifu aje, lazima kwanza Yesu atukuzwe. Hiyo ni formula. Na ndio maana siku ile Yohana anaenda kumbatiza Yesu. Mpaka Yohana alivyombatiza Yesu pale akamthibitisha na kumdhihirisha, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Haleluya! Hata wewe nakwambia katika jina la Yesu, utakapompokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu, utaanza kuona mito ya maji ya uzima inabubujika kutoka ndani yako. Hebu nisome tena hili neno, mstari wa 38. Aniaminie mimi, sikia, aniaminie mimi Kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Unatamani kuona mito ya maji yaliyo hai inabubujika kutoka ndani yako? Jaa Roho Mtakatifu. Hallelujah. The Bible, English Bible inasema rivers of living water, rivers of living water out of their belly. I love this word. Out of their belly shall flow rivers of living water. Yani vile kama ndani, kutoka ndani ya matumbo yao. Yani from their inner, ndani ya matumbo yao itakuwa inatoka mito. Maana yake ujazo wa Roho Mtakatifu unakuwa kama vile imechukua bahari na kuiweka tumboni kwako, alafu ikawa na kuna outlet, mito inaanza kububujika, mito ya maji ya uzima. Mito ya maji ya uzima, nakwambia inapoanza kububujika, Biblia ya Kiswahili inatumia mito ya maji yaliyo hai. Mito ya maji yaliyo hai au mito ya maji ya uzima inapobubujika, something happens around you. Vitu vinaanza kutokea, watu wanaanza kuguswa na maisha yako kwa sababu umempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema kwamba sio kile ambacho kinamwingia mtu kinamtia unajisi, lakini kile kinachomtoka mtu kinamtia mtu unajisi. Kwa nini? Kwa sababu kama ndani yako kuna mito ya maji ya uzima, havitatoka vitu vichafu. Haleluya! Mito ya maji ya uzima ikiwa ndani yako, itakayotoka ni uhai, itakayotoka ni uzima, na ile mito itakapotoka, somebody must drink that water. Yaani kuna mtu mmoja atakuja atatamani kuyanywa yale maji. Na ndio maana mtu aliyempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake akajaa Roho Mtakatifu hawezi kutulia kwa habari ya Mungu. He must do something. Lazima afanye kitu kwa ajili ya Mungu. Kwa nini watu wanashindwa kufanya vitu kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu hawajajaa Roho Mtakatifu. Na kujaa Roho Mtakatifu sio story. Kujaa Roho Mtakatifu kuna action. Yaani mtu akijaa Roho Mtakatifu, mito ya maji ya uzima inaanza kububujika ndani yake. Kwa nini unasimama unaanguka, unasimama unaanguka? Hujajaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu huwezi simama na kuanguka, kwa sababu mito ya maji ya uzima haleluya inabubujika ndani yake. The rivers. Wazungu wasema this thing is real. Hili jambo ni kweli, linashikika. Hii mito ikianza kububujika, kwanza ukijaa Roho Mtakatifu unaanza kuhisi kama ndani yako kuna chemchem. Unapokuwa umejaa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu ikawa juu yako, wakati ule unapoomba kwanza, unaenda kuomba umejaa Roho Mtakatifu. Hebu tusome kwanza kitabu cha Matendo sura ya 2 kwanza, alafu ndio niongelee hiyo. Matendo sura ya 2. Woo, glory to God, glory a Dios. Thank you Jesus. Matendo 2 mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya! Napenda kusisitiza, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Kwa kujaa Roho Mtakatifu sio swala la watu wachache. Kujaa Roho Mtakatifu sio swala la viongozi fulani, ni watu wawili watatu. Biblia inasema kwamba wote wakajaa Roho Mtakatifu. Unatamani kuitwa Mkristo, inabidi ujae Roho Mtakatifu. Unatamani kuitwa mtu aliyempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sisemi kuitwa hivi kwa ajili ya watu wanaokuonekana. Yaani mbingu kukutambua kwamba wewe ni Mkristo huko duniani, mbingu kutambua kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu, ni mtumishi wa Yesu ulioko duniani, inabidi ujae Roho Mtakatifu. And so sad, inasikitisha kwamba kuna hata wahubiri ambao hawajajaa Roho Mtakatifu. Inasikitisha kwamba kuna watu wanasimama na kufanya huduma na hawajajaa Roho Mtakatifu. Sasa sijui wanakuwa wamejaa nini? Kwa sababu wanaenda kuhudumu pasipo mito. Kwa sababu mtu anapohudumu inabidi awe amejaa Roho Mtakatifu, na akijaa Roho Mtakatifu anapokuwa na hudumu, ni ile mito inayotoka ndani yake ndio inawahudumia watu. Out of their belly, kutoka ndani yao inabidi itoke mito ya maji ya uzima. Unaonaje matokeo baada ya kujaa Roho Mtakatifu? Unaona matokeo kwa mtu mhusika, unaona matokeo hata kwa wale wanaowahudumia kwamba ni watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu. Mito ya maji ya uzima, uhai unatoka ndani yake. Kutoka katika out of the same, out of the, Biblia inasema kwamba kutoka katika source moja haiwezi katoka uzima na haiwezi katoka mauti. Haiwezekani uzima na mauti kutoka kwenye kisima kimoja, haiwezekani.
Ni kama yatatoka uzima na ama yatatoka mauti. Unaona unaishi maisha ya dhambi, hujajaa Roho Mtakatifu. Inabidi ujae Roho Mtakatifu. Sema hivi kukejeli, nasema hivi, utengeneze hanga, utengeneze shauku, utengeneze njaa, uone kwamba unatamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Unapata hasira za ovyo ovyo, nenda kajiangalie, je, nimejaa Roho Mtakatifu? Am I flowing? Je, ninatembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu nitaongelea pia kidogo baadaye kutembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akajaa Roho Mtakatifu akawa na one experience, ana experience moja ya ujazo wa Roho Mtakatifu na akaiacha hapo, haishi katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini Mungu anatamani wakati wote tuwe tumejaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba naye Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu, naye Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu, na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaongozwa kwenda mnyikani kwenda kuomba. Mungu anatamani ujae Roho Mtakatifu, na ukijaa Roho Mtakatifu utakuwa na impact katika ulimwengu wa roho, utakuwa na impact kwenye kanisa la Bwana, utakuwa na impact katika ulimwengu, kwa sababu Mungu amekuweka ili uwe sehemu ya kuleta watu kwa Yesu. Mtu uliyejaa Roho Mtakatifu, sio kusimama kujaa Roho Mtakatifu, kujaa Roho Mtakatifu au kusema umejaa Roho Mtakatifu na kusimama kwamba mtu mwingine anasimama badala yako. Hamna mtu anayetamani anayetakiwa kusimama katikati ya wewe na Mungu. Sio mchungaji, sio kiongozi wa dini, sio nabii. Nobody can stand between you and God. Hakuna ambaye inabidi asimame katikati ya wewe na Mungu. Ukijaa Roho Mtakatifu, manake una uungu ndani yako. The godness is in you. Oh, hallelujah. Jaa Roho Mtakatifu, rafiki yangu. Mungu anakusubiria ujae Roho Mtakatifu. Mungu anakusubiria uende kubadilisha mataifa. Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ye shall receive a dynamic power. Neno nguvu lilotumika pale ni dynamic power, ambayo ni nguvu inayojizalisha yenyewe ndani yake. Maanake unapokuwa umejaa Roho Mtakatifu, na baadaye anasema utakapoanza kutembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kama ile kunakuwa na nguvu inayojizalisha yenyewe ndani. Oh, hallelujah. Na nguvu ya Mungu inapokuwa inajizalisha yenyewe ndani, kwa namna unavyotembea na Mungu, actually sio kwamba inajizalisha, ila wewe ndio unaifanya iwe active kwa namna ambavyo unahusiana na Mungu. Inakufanya unatembea katika ushindi, inakufanya unatembea katika nguvu za Mungu, inakufanya unatembea katika utukufu wa Mungu, inakufanya unatembea katika mamlaka ya kiungu. Hallelujah. Mungu anatamani ujae Roho Mtakatifu. Matendo 1:8 nimesoma. Amini, Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka 4. Sikia nini kilitokea baada ya kujaa Roho Mtakatifu. Nao walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, mkutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mmoja, kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia, Pamfilia, Misri na pande za Libya upande wa Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrene na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakaambiana, haya ni nini mambo, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Flash forward, mwishoni nakuja kusema mstari wa 39. Biblia inasema hivi, Petro mstari wa 39, Biblia inasema hivi, kwa kuwa ahadi ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaotajwa watakaoitwa na Bwana wenu na Bwana wetu amjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipokea neno Walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Wakaamua kumpokea Bwana. Haleluya! Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba ukimpokea Roho Mtakatifu, ukajaa Roho Mtakatifu, tabia zinabadilika. Siku 40 kabla, siku 40 kabla, siku chache tu kabla, Petro anamuuliza Yesu, Bwana, unaondoka sasa, sisi tunapata nini? The same Petro, I mean, siku chache kabla, the same Petro anasimama mbele ya watu baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kajazwa Roho Mtakatifu siku hiyo, the fire, ule moto wa Mungu unakuja juu yake. Unakumbuka sasa kile kitabu nilichokisoma cha Yohana sura 3. Biblia inasema kwamba atakapoajilia huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Anajaa na Roho Mtakatifu Petro. Moto wa Mungu unaanza kuwaka ndani yake. Anapata ujasiri wa kusimama mbele ya maelfu na maelfu na kuanza kuwahubiria. Hawana microphone, hawana speaker, hawana display TV. Anaanza kuhubiri na kusema kwamba jamani, mnakumbuka ile ahadi, hatujalewa ila tumepokea nguvu za ujazo wa Roho Mtakatifu. Na yule Yesu ni kweli alikuja mkamua. Wakasema tufanye nini? Akamwambia tubuni mkapokee na nyinyi pia. Wakampokea Yesu, wakaongezea kanisa watu 3,000. Unajua kwa nini hauna impact kwenye kanisa? Unakuwa hauna impact kwenye ufalme wa Mungu ni kwa sababu hujajaa Roho Mtakatifu. Now, tunaweza tukasema kwamba huenda huduma ni definition pia ya huduma imebadilika sana katika siku za leo, kwa sababu hatuna definition ya Biblia ya huduma, hatuna definition ya maandiko. Kwenye maandiko huwezi ukawa na huduma pasipo ujazo wa Roho Mtakatifu. Unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni experience. Ujazo wa Roho Mtakatifu sio maneno kuambia watu pokeeni Roho Mtakatifu. Wanaenda nyumbani vile vile, wanaenda nyumbani wanatukana, wanaenda nyumbani wazinzi, wanarudi nyumbani ni wezi, wanarudi nyumbani ni wala rushwa, wanarudi nyumbani wanaishi maisha ya kawaida. No. Hata mtu aliyempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, siku ukikutana na Yesu ukajaa Roho Mtakatifu, huwezi ukarudi vile vile. Kitabu cha Matendo, napenda kitabu cha Matendo sura ya 4. Kitabu cha Matendo sura ya 4, sikuwa nimepanga kusoma. Biblia inasema mstari wa horibrahasekata. Tuanze mstari wa atasoma mstari wa 31, nitaelezea story. Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hao ni mitume walikamatwa. Walivyokamatwa mitume wakapelekwa kwenda kuteswa. Lakini baada ya kuteswa huko, walipoachiliwa wakaenda wakusanyika pamoja, wakaanza kumwomba Mungu. Walipomwomba Mungu mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba wakatoka pale wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hakuna ujasiri ambao mwanadamu anaupata kama ujasiri ambao anakuwa ametoka kujazwa Roho Mtakatifu. Anapokuwa amepata encounter na Mungu, akapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, anapotoka pale anatoka akiwa na ujasiri. Na ndio maana hutakiwi tu kujaa Roho Mtakatifu siku ya kwanza unapokutana na nguvu za Mungu na kujaa Roho Mtakatifu. Inabidi unaishi maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Utakapoishi maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu constantly, unakuwa na ujasiri wa kimungu ndani yako. Umepanda kwenye gari, una ujasiri wa kimungu ndani yako. Upo kwenye ndege, una ujasiri wa Mungu ndani yako. Unatembea barabarani, una ujasiri wa Mungu ndani yako. Uko kwenye nyumba yako mwenyewe, na unaweza ukawa umekaa umerelax, unaangalia hata mpira, lakini ujasiri wa kimungu umekaa ndani yako. Hata sometimes I'll be doing, naweza nikawa nafanya jambo tofauti kabisa, ni jambo la kawaida na maisha ya kawaida ya kila siku, na nazungumza na mtu, napiga story, naingia simu, mtu ananiambia Kamani, kuna jambo hili au ninaomba uniombee. Hapo hapo naingia chumbani, namwambia umekaa sehemu gani? Kaa sehemu nzuri. Naanza kumwombea na nguvu ya Mungu inashuka ndani yake, na namwambia kaa sehemu nzuri, kwa sababu najua nikimwombea sometimes anaweza kaanguka, alafu akianguka akiwa amekaa sehemu kuna moto au kuna nini, inaweza kawa changamoto. Kwambia kaa kitandani sehemu nzuri, au kaa sehemu ambayo ni plain, nguvu za Mungu zikujilie juu yako. Na namwombea na nguvu za Mungu zinashuka. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote I walk in the frequency, natamani nitembee katika frequency ya Roho Mtakatifu. Wakati wote umejaa Roho Mtakatifu, wakati wote umejaa nguvu za Mungu, wakati wote mito ya maji ya uzima inabubujika kutoka ndani yako katika jina la Yesu. Na inawezekana. Inawezekana. Asikwambie mtu katika dunia hii haiwezekani. Katika dunia iliyoharibika hii ndio inahitaji ujazo zaidi wa Roho Mtakatifu. Na asikudanganye mtu kwamba wewe inabidi uwe mtegemezi kwa mtu mwingine. Hautakiwi kuwa mtegemezi kwa kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini au kiongozi wako wa kiroho, kazi yake nzuri ni ya kukufundisha neno la Mungu, lakini haimaanishi kwamba unatembea katika nguvu chache. Una nguvu nyingi za Roho Mtakatifu kama alizokuwa nazo Yesu.
Haleluya! Utakapopokea ujazo wa Roho Mtakatifu, nguvu za mbinguni. Yesu anasema kwamba makubwa kuliko haya mtayafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa maneno mengine, nguvu alizokuwa nazo Yesu, mamlaka aliyokuwa nayo Yesu alipokuwa akitembea duniani, Biblia kwamba inasema Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu akafanya. Kwa Yesu kama alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, Matendo sura ya 10:38, napenda mstari, ngoja ni usome pia, najua muda huu. Matendo 10:38, Biblia inasema hivi, glory to God. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa maneno mengine, matendo ya Yesu duniani hayakuwa kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu, na utumishi wa Yesu duniani haukuwa kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu, na yote aliyotenda Yesu duniani hayakuwa kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu, yalikuwa kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake, namna Mungu alivyompaka mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda huko na huko akitenda mema na kuwafungua wote waliokuwa wamefungwa na Ibilisi. Namna jina lako sijui nani, utakapokuwa umejaa nguvu za Mungu utakwenda huko na huko, hutatulia. Biblia inasema kwamba nitatuliaje ikiwa Bwana amenipa agizo? Ni Yeremia akasema sitasema tena kwa habari za Mungu. Alikuwa ameghafilika, akasema sitasema tena kwa habari za Mungu, sitazungumza tena. Lakini Biblia akawa anasema neno lake likawa ndani yangu kama moto, kwenye mifupa yangu kama moto. What is the fire? The fire is the anointing of the Holy Ghost. Ni upako wa Roho Mtakatifu, ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinakuwa zimemjaa mtu na hawezi kutulia katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Mungu upate shauku, upate njaa, upate hamu ya kujaa Roho Mtakatifu kiasi cha kwamba hautaweza tena kutulia, utakuwa moto kwa ajili ya Mungu. Receive the fire of the Holy Ghost in Jesus name. Na kushauri sasa, anza kuwa na njaa. Na yumkini umewahi kujaa Roho Mtakatifu ukaombewa, labda ulikuwa peke yako, au mwingine wengine huwa nakutana nao wasema nilipokuwa shule nilikuwa nimejaa Roho Mtakatifu. You can do it again. Inaweza ikatokea tena, unaweza ukafanya tena, kwenda kunyenyekea vile vile kama ulivyonyenyekea ulivyokuwa shule, kama vile vile unyenyekea mara ya kwanza, ukaenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, nina njaa na wewe, nijaze tena Roho Mtakatifu. Nimeishi maisha ya kawaida kwa muda mrefu, sitamani tena, natamani niishi maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu, natamani tena kutembea na wewe. Give me back the hunger, nipe tena ile njaa, nipe tena ile kiu, nipe tena shauku. Inua mikono yako ukiwa popote, unaweza kumwambia Mungu, nijaze Roho Mtakatifu, nina njaa na wewe Yesu, nijaze Roho Mtakatifu, nina shauku na wewe Bwana, nijaze Roho Mtakatifu. Utakapokuwa na hiyo shauku na kumlilia Mungu, nguvu za Mungu zitakuja juu yako na upako wa Roho Mtakatifu utakujilia, utashuka juu yako, utaanza kunena kwa lugha, utajaa Roho Mtakatifu na kutabiri. Na utakapotoka hapo utakuwa na experience ambayo ukiamua kuishi nayo kila siku jioni ama asubuhi, kwa sababu ya shughuli za kidunia, unajihimu hata usiku mara nyingine unakaa peke yako, naambia Bwana nijaze tena leo, nina shauku na wewe tena leo asubuhi, kesho tena, kesho kutwa utakapokuwa tena baada ya shughuli zako unarudi nyumbani, unaambia tena Bwana nijaze, niko hapa, nijaze Roho Mtakatifu. You need an experience with the Holy Ghost. Unahitaji experience na Roho Mtakatifu, unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, unahitaji kutembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu, ndipo utakapoweza kufanya Yerusalemu na Samaria na hata misho ya nchi kuja kwa Yesu kwa namna ambayo Mungu amekupa katika mamlaka ya jina la Yesu. You need to be filled with the Holy Spirit. Inabidi ujawe Roho Mtakatifu. Hakuna excuse, hakuna mbadala wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Hakuna namna, hakuna sijui nisemeje, hakuna alternative, hakuna mbadala wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Mafundisho mengi hayataponya ndoa yako rafiki yangu. Mafundisho mengi hayatakufanya uache dhambi. Mafundisho mengi hata hivi vitu vinawezekana kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu utaua kiburi utakapobubujika na kugalagala mbele za Mungu, na mamlaka ya Mungu itakushukia tena, sio ili kuonekana mbele za watu. Ukiwa peke yako sehemu ambayo hamna mtu mwingine anakuona, nguvu za Mungu zikakushukia na upako wa Roho Mtakatifu kakujilia. Utakapotoka hapo, unatoka mtu uliyepondeka. Yule Petro wa kwanza amekuwa mwingine. Alikuwa ni Petro mwoga anamkimbia Yesu, alikuwa Petro akidhania tu vitu vya kimwili. Yesu anatupa nini unapoondoka? Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu hakuogopa watu, akasimama akahubiri, watu wakaja kwa Yesu, akakamatwa na wenzake. Lakini baada ya kukamatwa na wenzake, sura ya 4, wakaenda tena wakajificha, wakaanza kumwomba Mungu, nguvu ya Mungu ikawashukia, wakarudi tena kuhubiri wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu. The same thing is going to happen to you. Jaa Roho Mtakatifu upate experience ya kimungu, Na utakapopata experience ya kimungu utabakiwa na shuhuda za kutembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Utaanza kusemea nilikuwa sehemu fulani, nilivyokuwa nimekutana na yule mtu nikasikia ndani yangu kumwambia habari za Yesu, nguvu za Mungu nikakuta zinatembea, Mungu akanifunulia ABC, nikamwombea akaponywa. Utakuja na testimony upon testimony upon testimony ya vitu ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Nami nakuchochea katika jina la Yesu, usitamani alternative ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna alternative nyingi. Kuna alternative ya kusema kwamba fulani atakuwa na nguvu za Mungu. Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu kwanza utakuwa una consider sana fulani na fulani. Utakutana na watu wengine ni kwa sababu ya kuomba pamoja. Maana maandiko yanasema waamini wawili ni vizuri, two believers are better than one. Waamini wawili ni vizuri zaidi wakaomba pamoja. Hiyo ndio inakufanya ukutane na watu wengine. Hiyo ndio inakufanya uombe pamoja. Lakini mamlaka ya Roho Mtakatifu inakuwa juu yako. Uliyejaa Roho Mtakatifu huwezi logwa na wachawi. Uliyejaa Roho Mtakatifu huwezi sumbuliwa na mapepo. Uliyejaa Roho Mtakatifu hakuna nguvu za giza zitakaa juu yako. Na kuchochea katika jina la Yesu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Nenda kajifiche, kaombe, mwambie Yesu nijaze Roho Mtakatifu, upate experience of the power of God kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa anayesikiliza mahubiri haya na ambaye moyo wake sasa hivi umejitoa na umetengeneza njaa na shauku ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana, umenipa kuhubiri habari ya mtu kuwa mtu mpya, na kwa sababu huyu mtu ameamua kwa kusikiliza neno hili na kwamba anatamani kupata experience ya Roho yako Mtakatifu, ninaomba katika jina la Yesu atakapopiga magoti yake kuomba, e Bwana nakusihi, e Jehova nakusihi, mjaze Roho yako Mtakatifu. Let him have an experience of the Holy Ghost fire. Let them have an experience of the power of God. Wakawe na experience ya nguvu zako, wakawe na experience ya moto wako, wakawe na experience ya mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu. Bwana, mjaze Roho Mtakatifu, mjaze nguvu zako, mjaze katika jina la Yesu, mjaze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, in Jesus name, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mungu akubariki sana kusikiliza. Mpaka next time tutakapokuwa na session nyingine ya mtu mpya katika Kristo. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen, amen. Hallelujah. Thank you so much.